Mchezo umetamatika hapa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine. Tanzania Prisons wenyeji wamepoteza kwa mabao 3-1 dhidi ya Simba Sports Club. Tupo na mchambuzi David Kampista. Bwana Kampista, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Kwema.
Fresh kabisa.
Bwana, mchezo umetamatika hapa, mnyama anaondoka na alama tatu, lakini pia anaondoka na ushindi mnono wa mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwanza kiufundi ulikuwa ni mchezo wa namna gani na Tanzania Prisons walizidiwa wapi na Simba mpaka wakashindwa kupata matokeo?
Nafikiri Simba walikuwa ni better side kwenye mchezo wa leo na niwapongeze sana benchi la ufundi na wachezaji wa Simba, kwani kwa mechi ya aina hii ambayo tumeshuhudia leo timu kutanguliwa bao kwenye uwanja kama huu ilikuwa ni mshtuko kwa upande wa timu ya ambayo ilikuwa ni ngeni, nazungumzia Simba, kwa sababu Prisons wamekuwa na tabia ambazo mara nyingi wakikutangulia kwenye uwanja huu wanaongeza confidence yao na mwisho wa siku unaona wanaweza kuondoka na matokeo mazuri kwa upande wao. Lakini kwa upande wa Simba walitulia, walifunga bao ndani ya dakika 15 za kwanza. Mara nyingi wanasema ndio muda ambao makocha wanatumia muda huo kusoma, yani timu zinakuwa zinasomana. Kwa hiyo katika kipindi ambacho kabla hujamzoea ama hujafahamu mwenzako amekuja vipi, unaweza kujikuta unapoteza mchezo. Kwa hiyo licha ya kutanguliwa bao, lakini Simba walirejea mchezoni, Clatous Chota Chama baadaye mtu ambaye anakuja kuwanyamazisha mashabiki ambao wamekuwa wakimcriticize John Raphael Bocco, big up sana kwake, kudos kwake. Lakini pia Saido Ntibazonkiza anakuja kufunga bao la penalty baada ya Moses Phiri kuangusha kwenye eneo la hatari. Naweza kusema kwamba wamecheza kikubwa Simba, na ukiangalia hata lineup ilipotoka nilikuwa naona kabisa, hata nilipost kwenye page yangu niliandika kwamba kocha anataka kucheza kikubwa, achukue matokeo, aendelee kukimbiza msimamo wa ligi kuu. Kwa hiyo lineup ilikuwa inatosha kuonyesha kwamba kocha alikuwa anahitaji nini. Ukiangalia Saido na Chama akiwa kwenye mechi, kwenye team, I mean kwenye first 11 ni kama unakuwa na namba 10 wawili kwenye mchezo, lakini unashindwa kufahamu sasa yupi anaoperate kama namba 10 na mwingine anacheza upande upi. John Raphael Bocco anakuofa kwenye eneo la mwisho pale juu. Uzoefu wake unaona namna ambavyo ameweza kutumia nafasi, licha kwamba kumekuwa na story kwamba alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini mwisho wa siku yeye ametimiza jukumu lake. Simba wanakwenda kushinda. Maswali ni kwamba pira lilitembea ama vipi? Mimi naweza kusema kwamba Simba wamecheza vizuri, wamepata matokeo mazuri. Kazi kwao ambao wataendelea kuchambua kwamba pira limetembea ama vipi. Point tatu muhimu.
Sawa. Bwana, tukimwangalia John Raphael Bocco, captain wa klabu ya soka ya Simba, mechi ya pili hii anahusika moja kwa moja kwenye mabao ambao ni muhimu kwa upande wa klabu yake. Mechi iliyopita dhidi ya Power Dynamos alipiga cross, Power Dynamos wakajifunga, na leo hii amefunga bao moja. John Raphael Bocco ni kama anarudisha sasa ile imani yake kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimponda mara nyingi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine.
Mimi nafikiri kwa John Raphael Bocco sasa hivi anachofanya ni cha ziada. Amesha prove, ameshafanya ambayo anayafanya sasa hivi, ameshafunga sana. Wanasema class is permanent. Form sometimes unajua inakuwa ni temporary. Kwa hiyo naamini kwake form wakati mwingine inakuwa na mtikisiko, lakini ninachoamini kwamba John Raphael Bocco anajua ni rafiki na nyavu. Kwa hiyo pale ambapo anapata nafasi naamini anaweza kufanya kilicho bora, lakini kwa sababu unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa umri kuisha, amini nguvu kuisha, ninaamini nyakati zake na yeye zinaelekea ukingoni. Kwa sasa hivi mashabiki kumdai zaidi ya kile ambacho amekifanya ni kumkosea tu heshima na kuto kuthamini kile ambacho alikifanya. Naamini kocha Robertinho anamtumia kimkakati, si mchezaji ambaye unaweza kusema umtegemee per se. Maana yake ukiona anaaminika yeye, wale ambao wamepewa hilo jukumu kwa sasa hivi wanashindwa kulitimiza. Kwenye kipindi chake akiwa kwenye tunasema kwenye prime time yake, John Raphael Bocco katika maeneo kama yale alikuwa apotezi nafasi. Lakini kwa hao ambao wanapewa nafasi sasa hivi, na maana wanapaswa kujiuliza, je, kama John Raphael Bocco ambaye sasa hivi tunasema kwamba yuko kwenye nyakati za mwisho kabisa, sisi ambao tunaaminiwa tunapaswa kufanya kitu gani? Kwa hiyo kwangu mimi mashabiki wa Simba au mashabiki wa mpira Tanzania wanapaswa kumheshimu John Raphael Bocco alichokifanya kwenye kipindi chake chote ambacho amecheza mpira wa Tanzania. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wanapaswa kuchukua nafasi yake, wanapaswa kuprove kwamba yes, kama anaondoka ama anakaa kwenye benchi, sisi tunafanya nini? Lakini kwa sasa hivi mashabiki wanapaswa kumpongeza kwa sababu wale ambao wanapewa nafasi hawafanyi vizuri, yeye anaingia anaonyesha kwa mifano. Kwa hiyo mimi nasema kwamba John Raphael Bocco sio kwamba anapaswa kurejesha sasa hivi. John Raphael Bocco ni yule yule na ataendelea kubaki yule yule, japokuwa muda unavyozidi kwenda nguvu yake ya kupambana itazidi kupungua.
Sawa, tukiangalia pia safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba, kwa namna moja ama nyingine wote wamehusika kwenye magoli hii leo. Ukimzungumzia Moses Phiri amesababisha penati, lakini Saido Saido amefunga, lakini John Bocco pia amefunga. Ukiangalia pia Chama ambaye ni mpikaji mkuu au mpishi mkuu wa mabao wa klabu ya Simba pia amehusika kwenye bao leo hii. Hii inatoa ishara gani kwa Simba hasa kuelekea katika mechi zijazo?
Kwa Simba sasa hivi kinachohitajika ni kwamba wawe na consistency kwa hicho wanachokifanya. Hao ni wachezaji ambao umewataja, ni familia kwenye kufanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi ni namna gani ambavyo kocha ataendelea kuwapa nafasi, lakini